Kwa hiyo tunaendelea kwenye somo jingine. Hili somo linasema kwamba au watu wanasema kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo, Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini wanaendelea zaidi kukuambia Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu akazaa mtoto anaitwa Yesu. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia. Ndio maana Biblia inakwambia kilichozaliwa kwa roho ni kwa roho, kilichozaliwa kwa mwili ni kwa mwili. Na Biblia inaenda zaidi inakwambia kuna baadhi ya maneno inakwambia Mungu hapingani. Hawezi akasema hiki leo, kesho akabadilika akasema hiki, kama bibi yako anavyofanya leo anakusimulia story alafu kesho anakuambia kitu kingine. Mungu hapingani. Kwa hiyo Biblia inakwambia kilichozaliwa kwa roho ni kwa roho, kilichozaliwa kwa mwili ni kwa mwili. Sasa ile swala la Yesu kwamba Roho Mtakatifu alimpiga mimba Mariamu akazaliwa Yesu, hilo linatoka wapi? Huo ni uongo. Unaposema Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu ndo aliyempa Mariamu ile mimba. Naenda kusoma. Hii ni Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake kusema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umempata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi, atampa kiti cha enzi. Nitaruka 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kinachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo malaika akamwambiaje kwamba wewe utachukua neema, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Mimi na wewe hatujazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu sisi ni watu wa kawaida. Yesu alikuwa tofauti, ndiyo maana ile mbegu iliyokuwa inatoka kwa Yusufu kwenda kwa Mariamu ilikuwa imefunikwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu alizaliwa akiwa tofauti. Hiyo haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu alifanya mapenzi na Mary akazaliwa Yesu. Hicho kitu hakipo. Ndiyo maana Biblia inakwambia kilichozaliwa kwa Roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo lile swala kwamba Mary alimpa na kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu akazaliwa Yesu, hicho kitu hakipo. Ndio maana kwenye maandiko mengi Yesu anaitwa ni kutoka mbari ya Daudi. Ufunuo wa Yohana 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hiyo Yesu anamwambia Yohana kwamba yeye ndiye shina la Daudi. Unaposema shina la Daudi unamaanisha nini? Unaposema kwamba Yesu ndiye shina la Daudi, au tunaposema Yesu alikuwa mbali ya Daudi, kwenye Biblia wanakuambia Yesu alikuwa mbali ya Daudi au Yesu alikuwa shina la Daudi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukifuatilia Yesu, kile kinachomfanya yeye awe mtu au kinachotengeneza mtu, ile mbegu ya kiume inatoka kwa Daudi. Ndio maana anaitwa shina la Daudi. Lakini Mary alipoambiwa na malaika kwamba utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu alifanya mapenzi na Mary. Huo ni ujinga. Hiyo tu inamaanisha kwa sababu Yesu alizaliwa akiwa tofauti kidogo na watu wengine. Na Biblia inakwambia Yesu alikuwa shina la Daudi. Unaposema shina au mbegu ya Daudi, unaenda kwenye neno la Kigiriki linalosema spameo, kwamba Yesu alikuwa ni mbegu ya Daudi, au kwa Kiswahili rahisi, Yesu alikuwa ni manii iliyotoka direct kwa Daudi, kwa Solomoni mpaka kwa Yusufu. Lakini watu wengi wanasema mbona Mariamu alimjibu yule malaika kwamba sijamjua mume? Kwenye Biblia, kwenye sheria kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza purification law. Ukienda kwenye sheria kwamba mtu anayekutana na mwanamke Israeli zamani, kabla ya wazee kukaa, yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kuponda mawe. Ndio kilichotokea kati ya Yusufu na Mary. Ndio maana Yusufu alijaribu kumwacha Mary kwa siri, kwa sababu alikuwa anaogopa watu wangemponda mawe Mary. Na wakati malaika anamtokea Mary, Mary alikuwa hajui kwamba ana mimba ya Yusufu. Ndio maana alisema mimi simjui mme. Ni sawa na mimi ninapokuwa na girlfriend wangu ambao tujatambulishana nyumbani, lakini mtaani kuna sheria kwamba mwanamke atakayekutana na mwanaume kabla ya wazee hawajakaa atapondwa mawe. Kwa hiyo mimi naamua kumwacha yule girlfriend wangu kabla watu hawajafahamu. Ndicho kilichotokea kwa Yusufu na Mary. Na wakati malaika anamjia Mary, Mary alikuwa hajui ana mimba ya Yusufu. Ndio maana akamwambia mimi sijamjua mme. Akamwambia kwamba mimi sijamjua mme, ikimaanisha mimi sina mwanaume. Hili jambo litatokeaje? Hii ni Ufunuo wa Yohana 5:5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, uzao wa Daudi. Unaposema shina au mbegu, hata unapopanda mti unaanza na mbegu, alafu ndio shina. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Yesu ni shina la Daudi, kabla ya shina kuna mbegu. Kwa hiyo ni sawa na kusema Yesu ni mbegu ya Daudi. Na hilo neno mbegu unaenda kwenye neno la Kiingereza linaitwa sperm au mbegu ya kiume. Kwa hiyo kwa Kiswahili rahisi tunasema kwamba tukisema Yesu ni shina la Daudi au Yesu ni mbegu ya Daudi au Yesu ni spamu ya Daudi au Yesu ni manii ya Daudi. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Mary alifanya mapenzi na Yusufu akazaliwa Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa mbegu au shina la Daudi. Tutarudia. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na zile muhuri zake saba. Kwa hiyo hii inakwambia simba wa kabila la Daudi au shina la Daudi au mbegu ya Daudi, manii ya Daudi. Kwa Yesu kuitwa shina la Daudi, mbegu ya Daudi, inamaanisha kwamba kuna mapenzi yalifanyika pale ili yeye azaliwe, ili Yesu azaliwe. Ndio maana aliitwa shina la Daudi. Huu ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Nitarudi mstari wa pili. Katika hili namjua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka na Mungu. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba kila mtu asiyekiri kwamba Yesu amekuja kwa njia ya mwili. Njia ya mwili inakujaje? Mwili unakujaje? Mwili unakuja kwa njia ya mahusiano au mapenzi. Kwa hiyo Biblia inakwambiaje mtu asipokiri kwamba Yesu alikuja kwa njia ya mwili? Unaposema mtu amekuja kwa njia ya mwili tunamaanisha nini? Unaposema kwamba mtu amekuja kwa njia ya mwili tunamaanisha kwamba watu wawili walikutana, kitu kinaitwa tendo la ndoa, wewe ndio ukaja ukazaliwa kwa njia ya mwili. Watu wanaupata huu mwili kwa nini? Watu wanaupata huu mwili kwa njia ya mapenzi au mahusiano. Kwa hiyo Biblia inapokuambia roho yoyote isiyokiri kwamba Yesu alikuja kwa njia ya mwili, ikimaanisha kwa njia ya mahusiano, sio kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote wanaofundisha kwamba Yesu alizaliwa kwa Roho Mtakatifu kumpa mimba Mary au Mariamu Bikira, sijui nani wanamwabudu huko, hao wote wana roho ya mpinga Kristo. Hao wanapinga kwamba Yesu sio hakutoka kwa Daudi au Yesu sio shina la Daudi. Kwa sababu unaposema Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, unamaanisha hana baba. Kwa nini aitwe shina la Daudi? Au kwa nini aitwe mbegu ya Daudi? Kwa sababu unapoitwa mbegu ya fulani inamaanisha kwamba watu wawili walikutana wakafanya mapenzi, ile mbegu ikaenda ndo ukazaliwa wewe. Kiswahili rahisi. Lakini haya mambo ya kuabudu sijui Malikia alipata mimba akazaa mtoto, haya mambo hayakuanzia kwenye Ukristo. Haya mambo yameanzia Ugiriki hata kabla Yesu hajazaliwa. Haya mambo yameanzia Babeli na Misri. Watu walikuwa wanaabudu mambo ya kuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukienda Babeli kipindi cha mtu anayeitwa Nimrod, mke wake naye baada ya Nimrod kufa alisema kwamba amemzaa mtoto anaitwa Tamuzi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yanayofundishwa kanisani kwamba Mariamu alishika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akamzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu hakushiriki pale, lakini hapo hapo bado Yesu anaitwa uzao wa Daudi kimiujiza miujiza. Hilo swala halipo kwenye Biblia. Biblia inaposema alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inamaanisha tu kitakachozaliwa kilikuwa ni kitakatifu, lakini hiyo haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu au malaika Gabrieli alimpa mimba Mariamu. Huo ni ujinga. Na hapo hapo Biblia inakwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo Yesu kama angekuwa amezaliwa kwa roho angekuwa roho pia. Angekuja amevaa mwili wa mbinguni. Kwa hiyo tuone Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo ni Timotheo wa pili 2 mstari wa 8. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu. Kwa hiyo maandiko yanaendelea kukusisitizia kwamba Yesu ni uzao wa Daudi. Maandiko yanaendelea kukusisitizia kwamba Yesu au tunayemwita Yesu ni uzao wa Daudi. Sio kwamba malaika Roho Mtakatifu alikuja akampa mimba Mariamu. Kwa hiyo kilichozaliwa pale ni kitakatifu. Hiyo haikumaanisha hivyo. Kwa hiyo kuna maana Biblia inapoandika kwamba yeye Yesu ni shina la Daudi. Na kuna sheria zinazoongoza hii Biblia. Biblia sio kitabu ambacho kipo tu kila mtu anaweza kufunua na kusoma. Kuna misingi ambayo wewe ukiongea kinyume na ile misingi lazima tuone kwamba huyu mtu anaenda kinyume. Kwa mfano wewe ukituambia kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, tutakuuliza tena kwa nini kuna kitabu cha ukoo wa Yesu, au kwa nini Biblia katika nabii zinatabiri kwamba kuna shina la Yese ambalo litakuja. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuna mtu mmoja hapa anadanganya. Labda Biblia au watu wanaofundisha kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Warumi 1:3, yaani habari za mwanaye aliyozaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Unaona? Alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Maana ya kuzaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watu wawili walikutana katika mahusiano akazaliwa mtu, lakini kitakachozaliwa pale ni kitakatifu. Ndio maana uwezo wa Roho Mtakatifu ulihusika. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati ni manabii waliposabiri kwamba mfalme atazaliwa Israeli. Hata utimilifu wa wakati ulipowadia, huo utimilifu wa wakati ni utimilifu wa nabii, kwamba nabii zilisemwa zamani kwamba atazaliwa mfalme Israeli ambao ataimiliki nyumba ya Yakobo milele, sio kila mtu. Kwa hiyo Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Hiyo inamaanisha nini? Unaenda kwenye mambo ya Walawi 11 inaongelea mambo ya mtu kuzaliwa, mtoto mzaliwa wa kwanza anapozaliwa chini ya sheria. Kwa Kiingereza tunaita purification law. Kwa hiyo Biblia inakwambia nitarudia tena. Hii ni Wagalatia 4 Mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo hapo kuna kitu cha kwanza unakiona, mwanaye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu hakuna kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Na pili, Yesu alizaliwa na mwanamke kwa njia ya mwili, sio Roho Mtakatifu. Amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo Yesu tu hakuzaliwa kwa njia ya mwili, alizaliwa pia chini ya sheria. Unaposema amezaliwa chini ya sheria inamaanisha nini? Amezaliwa kwa jinsi ya mapenzi.